Paswa kutulia na hiki alichokuwa nacho. Yanga bado haijafikiwa ubora na Simba mpaka saizi.
Sasa hivi bado.
Yes. Yanga itakuja kuzidiwa ubora na Simba, ubora wa kihalali, nazungumzia wa kihalali, Ubora wa kihalali ikichukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara mbele yake msimu huu itakuwa bora Simba.
Halali. Yaani mpaka chukua ubingwa.
Yes. Huwezi, haiwezekani wewe timu haina mafanikio ya kikombe eti iwe timu bora, haiwezekani.
Si ndio hiyo?
Hapana, kwa sababu hata ile tuzo ambayo Simba wamepata kuwa timu bora mwaka 2025 hata wana Simba imewashangaza, hawaelewi yani wamepataje ile tuzo.
Kwani wewe Chuma bado uelewi tuzo wamepataje Simba msimu huu?
Nimeshtuka vibaya mno.
Hauelewi.
Yaani tuzo unapewaje wewe hujafanya vizuri? Vigezo gani? Maana kigezo cha kwanza kupata mafanikio 2025 Simba haijaokota chochote. Uongo kweli? Maanake kama Simba imekuwa timu bora 2025 na wakati haijachukua chochote, basi tumeisahau KMC tuipe.
Na pia si
Yes, KMC timu bora. Ndio tunakoelekea sasa huko, kwa sababu timu bora sifa ya kwanza ni kuchukua vikombe,
Ndio. Hiyo timu bora.
Si ndio? We inaingia akilini leo hii bingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika asiwe bora, ila mshindi wa pili ndio bora, kwamba wewe umecheza vizuri lakini kombe una wewe ndio bora kuliko aliyechukua kombe.
Hiyo kwa upande fulani ni ngumu hiyo.
Ndio nakwambiaje, tuzo ya timu bora 2025 wana Simba wenyewe imewashitua.
Watu wanasema uliangalia mbele huko kimataifa.
Mbele umefanya nini?
Kafika fainali.
Mimi nilitegemea kuona tuzo zinakuwa za aina mbili, sawa? Kufika fainali kimataifa Confederation na timu ambayo imeokota kila kitu humu ndani, kwamba Tanzania timu bora ambayo imefanya kila kitu humu ndani, si ndio? Ni timu fulani, tuzo yake hii hapa. Timu ambayo imefika fainali tuzo yake ni hii, tunaipongeza. Haijachukua ubingwa lakini kwa jitihada zake. Swali la msingi tu kwenye mechi ya Berkane Zanzibar na Simba, kwa nini wana Simba walisikitika? Kwa sababu hawakuchukua ubingwa. Kwa nini Berkane walifurahi? Kwa sababu walichukua ubingwa. Kwa hiyo tuseme Berkane ni mbovu, Simba bora. Ah, ndo nataka tuelekee huko.
Huko pagumu.
Haiwezekani, Haiwezekani.
Sio kweli.
Ndio maana nakwambia tuzo ya timu bora 2025 wanasimba wenyewe wameshtuka. Nakwambia Yaani wanasimba wanajiuliza, tumekosa ngao, tumekosa muungano, tumekosa ligi kuu, tumekosa CRDB, Kila kitu, sisi ni timu bora.
Kwamba ilikuwaje au? Kila kitu.
Wao wameshtuka vibaya mno. Nakwambia wako ambao wamelazwa, wako ambao wamelazwa hawaelewi wamepataje. Nakwambia wamelazwa, waamini wamechukuaje ile tuzo. Unaelewa vizuri vigezo, tupe vigezo gani?
Wanasema kafika fainali kombe analo.
Ah, sikiliza, kufika fainali sio mafanikio. Mechi ya kombe la dunia Ufaransa na Argentina, si ndio? Kwa nini kina Mbappe walikuwa wanalia?
Kwa nini?
Hawakupata mafanikio. Lionel Messi wao walikuwa na enjoy na kufurahi, wametimiza lengo la kupata mafanikio. Au tupo kwenye dunia yetu wenyewe huko hatujui. Mimi imenishangaza kiukweli, na hii natoa maoni yangu, imenishangaza.
Inaonekana ilikuwa linakufikirisha sana ule usiku.
Nimekaa kwa muda mrefu kuwaza, nikaanza kuhesabia kikombe kimoja baada ya kingine, lakini timu ambayo haijapata chochote ndio imekuwa timu bora. Ah, I say, hii imenishangaza kwelikweli.
Kuna mtu amekuwa ni mgumu sana kumfunga.
Yes,
Kapewa timu bora.
Yani 25 Simba imefungwa nje ndani na Yanga ligi kuu, na watu wakanyanyua ndoo, waamuzi mpaka wametoka nje, wale Waarabu wa Misri wale, mtu kachukua pale kwa Mkapa.
Timu bora.
Ah, I say.
Chukue timu bora.
Ah, I say. Haya, tuwaachie wenye mamlaka.
Labda wewe kwa upande wako wewe unavyoona pale Simba akapewa timu bora kwa kitu gani? Kwa wewe unavyoona.
Sioni chochote, kwa sababu sifa za muombaji awe na vigezo. Huwezi ukajiunga chuo huna vigezo. Unaelewa vizuri? Sasa huna vigezo, enda kujiunga chuo cha nini? Huna sifa, nenda kalisiti huko.
Sio kwamba kile kinasemekana kwamba Yanga mechi zake nyingi anashinda kwa nje ya uwanja.
Nje ya uwanja tunaomba ushahidi. Alafu hiyo ndio kauli moja ya kihuni kabisa hiyo. Yanga inashinda mechi zake nyingi nje ya uwanja. Kivipi nje ya uwanja? Inaonga.
Kama inaonga leteni, imemuonga nani? Tujue bwana, kina Harris kina GSM wanaonga. Hivi kweli Yanga kusema inaonga kweli kweli? Hivi kweli wamekuja waamuzi kutoka nje, tucheze hapa, umefungwa. Hii na hii kauli iko Bongo tu kwamba Yanga inashinda mechi zake nje ya uwanja. Kivipi? Natamani mtu anipe explanation hapa.
Majibu yapatikane.
Yaani kwamba AMBOKILE, Yanga hii inashinda mechi zake nje ya uwanja kivipi? Inawanga? Inafanya nini? Naomba na majibu.
Inanunua marefu.
Hii nipe majibu nikuelewe. Hauna.
Soma inanunua mechi.
Ubora inanunua mechi, ushahidi tunaomba, kafungueni kesi. Yanga sinanunua mechi, kafungueni kesi. Mbona majibu mepesi tu? Bora 2025 timu ina chochote. Aise, Motsepe kashangaa kweli, watu wa kafu kwa wameshangaa.
Motsepe alimfikia kwa
Nakwambia, taarifa kazipata, kacheka kweli.
Simba timu
Kwa hali hii tuna kazi. Tunapaswa kuwa makini. Mambo mengine sio ya kucheka.
Sasa nafikiri maana kumwangalia kwa msimu huu Kape Mnyama pia amekuwa yupo vizuri kwenye mechi zake. Kila mechi amekuwa akishinda. Ukiangalia Yanga hapo nyuma ni kama imeshikashiki fulani. Kwa unavyoona sasa Simba na Yanga, hizi mbio unazionaje?
Bado ubingwa uko mikononi mwa Yanga mpaka saizi. Yaani wewe ukasema Simba sasa ni bingwa. Lakini hata kama michezo timu hizi ikiwa ziko sawa, bado Yanga inakuwa iko bora. Why? Ina magoli mengi kuliko Simba. Sawa? Imefungwa magoli machache kuliko Simba. Si ndio? Haya, nataka tuzungumze lugha gani? Unajua shida ukizungumza ukweli unaonekana mbaya. Kwa nataka tupambe pambe tu vitu ambavyo havina msingi. Haiwezekani.
Unaonekana chao.
Ya, hapana. Mimi nazungumza ule ukweli. Wewe ukisema chao utajua wewe.
Unasema chao wa Yanga.
Sawa. Ndio nifanye chao wako. Wala hakuna shida. Mimi nazungumza ukweli. Hivi tuzungumze ule ukweli. Leo Simba na Yanga wamefanana michezo. Si ndio? Na alama wamefanana. Timu ipi bingwa? Si Yanga? Ina magoli mengi kuliko wewe. Wewe uko unakosa kosa magoli huko. Wenzako wanashinda, wanao mengi kuliko wewe. Wewe una 39, wenzako na magoli, wewe una magoli 40, wenzako na magoli 52. Wamekuzidi goli 12. Na kwamba tunakoelekea huko hizi tuzo hizi. Subiri uone.
Bwana Chuba, kuna wao wawili nataka kukugusia kabla tujamaliza. Kuna swala la Starboy Okello afu kuna uwanja. Tuanze na Starboy Okello. Ni kila siku amekuwa bora. Sasa hivi kila mechi lazima ashinde sasa hivi. Jana chuma mbili kati ya mwenyewe.
Allan Okello ni fahari ya Afrika Mashariki na Kati. Allan Okello ujio wake umeongeza value katika ligi yetu. Nakwambia the way anavyocheza Allan Okello, kama ingekuwa washambuliaji wa Yanga kina Dube hawa wanakuwa na utulivu kwenye box, leo tulikuwa nazungumza Allan Okello ana assist hadi 30.
Okello,
Nakwambia, imagine jana kwenye mechi ya Dodoma ametoa assist ngapi ambazo Yanga wamezikosa? Maana tulikuwa tuna count tu huko, hii ya 20, hii ya ngapi? Why? Ni kutokana na ubora wake. Lilikuwa ni swala la muda. Leo mchambuzi nguli kabisa nakwambia Allan Okello kanifunga mdomo. Ulikuwa unaropokaje mwanzo sasa?
Asifananishwe na Okello.
Unaona hicho kitu? Maana yake sio mtu wa mpira. Lazima uwe na akiba maneno. Lazima ujue mpira. Mpira mchezaji kutoka ligi moja kwenda nyingine, sio kila mchezaji ana adapt kwa muda mfupi. Mwingine anachelewa. Allan Okello licha ya kuchelewa kuadapt mazingira ya ligi yetu, si ndio? Lakini bado alikuwa anakupa vitu bora. Unaona vizuri? Assist alikuwa anazitoa lakini zilikuwa hazikamiliki. Yaani pasi ufunguo, pasi za mchango wa mabao alikuwa anazitoa. Lakini changamoto zinatumikaje ili aonekane anafanya kazi? Ndo haya Allan Okello. Na taarifa ambayo nimezipata hata benki ya NBC wamefurahi Allan Okello kuja kwenye ligi yetu. Wameipa value benki. Ndio halisia. Allan Okello taarifa. NBC wao wamefurahi kuona ligi imepata value zaidi zaidi. Azam TV wao wanafurahi. Yes, TBC wote wamefurahi. Value imepanda. Hakuna kitu kibaya kampuni ziweke pesa afu mchezaji afungi. Kampuni ziweke pesa mchezaji atoe assist. Unarukaruka tu, haiwezekani. Kwa hiyo value imepanda. Allan Okello amekuja kuongeza kitu. Na Allan Okello ujio wake Tanzania unaitangaza vyema ligi yetu Uganda. Yes.
Kwa sababu akisha tu mechi Yanga anacheza, Waganda wote vibanda umiza, wote Waganda wote vibanda umiza. Yes, wanaangalia Allan Okello anafanya nini, anatuwakilisha vyema, na nimpongeze mjukuu wa Yoweri Kaguta Museveni, anamwakilisha vizuri sana sana. Mzee wetu Kaguta Museveni anawakilishwa vizuri na mjukuu wake, si kitukuu hichi Allan Okello. Yes, Waganda wanafurahi, wanaipenda sana ligi yetu kwa sababu ya Allan Okello sasa hivi. Yes,
Uganda itakuja kwa Yanga Uganda nzima.
Nakwambia, yani mechi ya Yanga wanafuatilia ratiba.